Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nasikia kuna nabii mmoja alimkuta mtoto analia, akamuuliza unalia nini? Unalia nini? Nimemwaga mafuta. Nabii akamuua mchanga, akakamua mchanga, yakatoka mafuta yote. Kweli na nabii nani?
Hizo ni zinaitwa hikayatul ulama, ni porojo tu za kutungwa, ni visa, ni ngano, lakini hakuna nabii yeyote ambaye alikamua ardhi. Tena wewe umeambiwa nabii, sisi tulivyokuwa tunasimuliwa utotoni tunaambiwa ni Saidina Ali Ndio alikunja ardhi.
Naam kabisa. Hata kule kwetu kule tuliambiwa hivyo na ni maziwa tuliambiwa.
Saidina Ali mtoto alimwaga maziwa akalia, basi alipolia akaja Saidina Ali akakunja ardhi, akakamua yale maziwa, halafu ardhi kaambia, wewe ngoja mimi nitakubana, ambia mimi sitakaa humu, na tukawa tunaambiwa hakuzikwa hapa. Alipowekwa tu kwenye jeneza, jeneza lake likapaa tena, anaambiwa usiku, wewe angalia tu, ukiona kichale huku cheupe na kichale huku cheupe, yani ni porojo fulani za Alfu Lela Ulela, wala hazina uhusiano na Uislamu. Islamu kwa kweli imepita katika mashaka makubwa, yani imekuwa dini ya visa na ngano na mambo yasiyoingia akilini. Hiyo ardhi unaikunjaje kwa wakati huo wa ujinga? Mtu angeweza kuamini kwamba ardhi labda iko kama busati, lakini ardhi hii ambayo iko kama mpira unaikunjaje na unaikamuaje? Alafu hata kama unakamua hayo maziwa si yatakuwa na mchanga, au hayo mafuta si yatakuwa na mchanga? Si ni vitu vya ajabu sana.
Alafu unayakamua naingia sehemu gani? Maana
Yanaingia wapi sasa? Unayatolea wapi? Yaani kwa kweli yaingia akilini hiyo ndugu, hiyo hadithi si ya kweli, ni porojo tu ambazo zilitungwa na watu pengine katika vitabu vya taalimu nini. Kuna kitabu kimoja kile kinaitwaje, Qiraatu Rashida. Kuna hadithi mle zinatunga sungura, anasema ni kitabu tu cha kujifunza lugha. Sasa pengine wakati huo babu zetu elimu yenyewe ya Korani hawana, basi kila neno lililoandikwa kwenye kitabu cha Kiarabu lilihesabiwa kuwa ni fundisho la dini.
Na.
Ndio maana unakuta hata baadhi, niliwahi kusema siku moja niko Zanzibar pale Jang'ombe msikitini, nikasikia inatolewa darasa, lakini inatajwa inasomwa hadithi ya Alfu Lela Ulela, hadithi ya hekaya za Abu Nuwas, kisa cha mtu aliyesikia lugha za wanyama, ndio inatolewa filosofi ya aya zinazozungumzia habari ya Nabii Suleimani anaposema, alipoambiwa waallamna mantiqa taira, na tumefundishwa ulimna mantiqa taira, tumefundishwa lugha za ndege. Basi mtu akatoa hadithi sijui ya sungura, sijui ng'ombe, sijui na nani ni porojo za ajabu kabisa.
Naam, naam.